وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. صدق الله العظيم.
Baada ya ufunguzi huo wa Qur'an, hivi sasa namkaribisha mkuu wa kitengo cha madrasa katika taasisi yetu Al-Hikma aweze kutoa neno la makaribisho kwa ndugu wazazi, na si mwingine ni Sheikh Al-Akh Burhan Ash-Shirazi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Kama alivyosema msema chochote kwamba jambo langu ni moja tu, kukukaribisheni wazazi na ndugu na jamaa waalikwa wote na wanafunzi kwa pamoja, kwa kukuambieni ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni sana Al-Hikma Foundation, na mimi ni mkuu wa tahfidh madrasa. Kwa hiyo watoto wenu wamekuja hapa kwa ajili ya kujifunza sala, lakini wengine ni wadau bado wa madrasa. Kwa hiyo tunakuambieni bado tuna kitengo cha tahfidh Qur'an. Nadhani mliwaona watoto walikuwa chini, wengine tumewapandisha juu kwa kupisha hii shughuli adhim ambayo isiingiliwe na vitu vinginevyo. Kwa hiyo tunakukaribisheni sana Al-Hikma. Al-Hikma na mambo mengi sana, miongoni mwa hayo tahfidhul Qur'an, mafundisho ya sala na mambo mengine, tarbiyatul Islamia tunafundisha hapa. Kwa hiyo tuleteni vijana wenu ili tuwape malezi bora ambayo yatakayowasaidia katika maisha yao ya baadaye. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, baada ya makaribisho, historia fupi ya semina kufika hapa mbele na kutupa historia fupi ya semina.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi wa junudihi wa ba'd. Tukufu Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallama, kazi yangu ambayo nimepewa kama katibu wa semina hii ya mafunzo ya swala kwa vitendo ni kutoa historia fupi ya semina yetu hii. Watukufu wa Islam, mnaonitazama kwa wakati huu na mnaonisikiliza, semina hii ilianza mwaka 2019 na ilianza kwa maelekezo ya mkurugenzi mkuu Sheikh Nurdin Kishki kuleta ombi katika idara yetu ya dini ya shule hii ya Al-Hikma Primary, kwa maana tuandae semina ambayo itakuwa Inahusu mafunzo ya swala kwa vitendo kwa vijana wetu wa Kiislamu, tukianzia hapa kwetu kwa maana shuleni, lakini pia tukatanua wigo tukaenda nje ya shule maeneo mbalimbali. Pia tukawa tunapokea wanafunzi kutoka mikoa mbalimbali, kwa sababu tumeifanya tokea 2019 katika vipindi vya likizo. Ni wiki moja tu, naamini wiki moja mtoto anapata mafunzo tokea kipindi hicho cha 2019 mpaka leo hii kuna vijana wengi, takriban vijana zaidi ya 600 ambao wamepata haya mafunzo. Kwa na imani kwa mlolongo huu ambao tunakwenda nao na maeneo mengine, taasisi nyingine kama zitaiga hivi, hatutopata Waislamu ambao wanaswali swala tano lakini hawana wanachokisema, wanachokijua katika swala. Hii ni changamoto ambayo ipo kwa Waislamu. Lau kama imamu anaamua kuuliza msikitini kwamba nani anaweza akanisomea tashahudi ya kwanza au akanisomea dua baada ya udhu, utawaona waumini wako wanavyopata tabu. Kwa hiyo Sheikh baada ya kuleta ombi hili, sisi kama idara ya dini katika shule yetu ya Al-Hikma Primary tukishirikiana na shule zetu mbili ya girls na boys, walimu wote wa idara ya dini tukashikamana katika hili. Kweli jambo tukalipokea, tukalikubali. 2019 March ili jambo ndio tulimelianza kwa mara ya kwanza kabisa, ambayo takriban wanafunzi 150 waliweza kupata mafunzo kwa mwaka ule. Tukaendelea hivyo hivyo mwaka huo huo 2019 Septemba tukaiitisha tena semina hii, tukapata wanafunzi kadhaa wengi nao zaidi ya 100 wakapata mafunzo hayo, na ukawa kuna mwitiko mkubwa katika hilo. Lakini pia shekhe alituomba tuandae kitabu maalumu cha mafunzo ya swala, na alhamdulillah kwa juhudi za Allah na uweza wake na taufiki yake, walimu waliweza kukaa na wakaandaa hichi kitabu ambacho kinakuwa ndio mwongozo hawa vijana, lakini na vijana wengine ambao wanahitaji kujifunza, lakini hata watu wazima. Mwaka 2021 20 kulikuwa kuna corona, hatukuweza kuifanya semina yetu, tukaifanya Desemba 2021, na leo tunaingia Desemba 2022 ikiwa ni semina ya 4. Kwa hiyo kuanzia 2019 mpaka leo zaidi ya wanafunzi 600 wamepata haya mafunzo. Ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niwaombe wazazi wale wanaonitizama kupitia Kishki TV online, nyinyi mnaonisikiliza, hizi semina zina maana kubwa, zina malengo makubwa kwa watoto. Tuwatengeneze watoto waijue swala mapema, sababu ndio amali ya kwanza itakayohesabiwa kwa mwanadamu siku ya Kiyama. Swala ikikubalika, matendo mengine yote yanakubalika, lakini swala ikiwa imefeli, umekwenda rongi katika swala yako, matendo mengine hata kama umetoa zaka, umehiji, inakuwa ni mtihani mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa kweli tumuombee Sheikh wetu, Allah ampe zaidi fikra mbalimbali za kuweza kupeleka mbele Uislamu kama alivyoleta fikra hii ya balagtu sabia wa badatu swali, kwa maana nimefikisha miaka 7 na nimeanza kuswali. Lakini pia nisiache kuzungumzia changamoto. Tuna changamoto nyingi ambazo zinatufesi katika upande huu. Wazazi mara nyingi huwa watoto wakipata likizo mnaharakisha kuwapeleka maeneo mbalimbali. Wiki moja si nyingi, sio kubwa wiki moja. Kuwatendi watoto wakapata mafunzo ya swala ni jambo la msingi kweli kweli, na wewe umejitengenezea msingi katika maisha yako unayoelekea ya akhera, lakini mtoto umemwacha na msingi mzuri. Kwa hili ni jambo muhimu sana, lakini lengo kubwa kama nilivyosema ni kuwawezesha vijana wa Kiislamu. Ingawaje anwani inaonyesha ni balaktu sabia, kwa maana nimefikisha miaka 7, lakini mara nyingi huwa tunapokea watoto zaidi ya miaka 7, na sisi wala hatusemi kwa maana hawafai, hapana, kwa sababu lengo ni kufikisha swala, na hilo ndo ambalo Fanya. Kwa hiyo ni waombe wazazi maeneo mbalimbali, hii semina mkiisikia, ebu kuweni na hima, waleteni watoto. Hawa watoto mtawaona kwenye maonyesho yao watakayoyafanya. Kuna wapo ambao watafanya mmoja mmoja, watafanya kwa majumuu, watachukua udhu kwa vitendo. Mtayaona haya ili kuhakikisha kwamba hiki tunachokisema kipo, kiko sahihi au hakipo sahihi. Kwa hiyo wazazi hawa vijana ambao wametoka leo hii watatunukiwa vyeti hapa, kawasimamieni katika kutekeleza ibada ya swala ipasavyo. Yale ambayo atakuwa ni mapungufu, mzazi una nafasi kumrekebisha mtoto. Lakini naamini kama mtawalea kama tulivyowalea sisi wiki moja, hawa mpaka kufika miaka 20 watakuwa ni watu ambao swala wanaitambua, lakini wanajua umuhimu wake. Kwa haya yawe yanatosha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, baada ya kupata semina fupi ama historia fupi kutoka kwa katibu Al-Akh Abbas Makbul, tutosheke na yale ambayo ametupa na iwe ina tija kwetu kuyafanyia kazi, kwani kama alivyotoka kusema, jambo la kwanza ambalo mja ataulizwa siku ya Kiyama ni swala. Kwa hiyo sisi wazazi tuwe mabalozi kwa watoto wetu kuhakikisha wanaitekeleza ibada hii ya swala. Tukio linalofuata hivi sasa ni onesho la kuchukua udhu ili swala iweze kukamilika. Jambo la kwanza ambalo linalotakiwa lichukuliwe kwa utimamu ni jambo la udhu. Hivi sasa tutaenda na vijana wetu katika eneo la kuchukulia udhu na tuone jinsi gani udhu unatakiwa uchukuliwe.
Mnasukutua mara tatu eh? Baada ya kusukutua mara tatu, jambo gani linafuata? Mnapandisha maji puani mara tatu eh? Mashaallah. Haya. Waalaikum salam. Baada ya zoezi hilo la kupandisha maji puani, tendo gani linafuatia? Sijasikia bado. Mnaosha uso mzima mara tatu. Haya, inshallah nyuso zioshwe. Mashaallah, mashaallah. Baada ya kumaliza kuosha uso mara tatu, zoezi gani linafuatia? Sijasikia bado. Tunaosha mkono wa kulia mara tatu eh? Mkono wa kulia unaoshwa mpaka wapi? Mpaka juu ya kifundo eh? Sasa mbona vifundo vingine? Mashaallah, mashaallah, naona tunaosha vizuri. Na tukimaliza mkono wa kulia mara tatu tunakwenda tukio gani? Mkono wa kushoto mara tatu mpaka wapi? Mpaka juu ya kifundo. Naona mkono wa kushoto tayari, mashaallah. Haya, tumemaliza kuosha mikono miwili. Nini kinafata baada ya hapo? Sijasikia bado. Mnapaka kichwa mara ngapi? Mara moja. Mnapaka kichwa, mnaosha kichwa? Mnapaka kichwa vizuri sana, pakeni kichwa. Mashaallah, mashaallah.
Kuelekea eneo la kuchukulia onyesho la kuchukua udhu.
Tukimaliza kupaka kichwa, nini kinafuatia?
Kwa hiyo ndugu mzazi, ukimuona mtoto wako yupo katika hali hiyo, kuomba uende ukaone namna gani udhu unavyotakiwa kuchukuliwa.
Tunapaka masikio, tunaosha masikio? Tunapaka masikio vizuri. Haya, tupake masikio, mashallah. Mashaallah, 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 tabarakallah.
Kuwa kujimwagia maji udhu, hapana.
Naam, tumemaliza kupaka masikio sasa.
Vile ambavyo takiwa vifuate ndivyo udhu ulivyokamilika.
Nini kinafuata? Tunaosha mguu wa kulia mara tatu. Mpaka wapi? Mpaka kwenye magoti? Mpaka juu ya kifundo. Hebu tuoshe mguu wa kulia mara tatu mpaka juu ya kifundo. Mashaallah, mashaallah. Alhamdulillah.
Haya, tumemaliza kuosha mguu wa kulia mara tatu mpaka juu ya kifundo. Nini kinafuata baada ya hapo? Inafuatia mguu wa kushoto. Masha Allah, kama ulivyooshwa mguu wa kulia eh? Masha Allah, tabarakallah. Haya, nadhani tumemaliza. Kuna jambo jingine linafuatia baada ya hapo? Jambo gani? Kusoma dua baada ya kutia udhu eh? Basi tugeuke nyuma yetu hapa tuweze kusoma dua baada ya kutia udhu. Haya, tusogeaneni tusome dua baada ya kutia udhu. Tumeshamaliza kutia udhu, tunakwenda kuswali, sio? Lakini kabla tujaenda kuswali tunaomba dua baada ya kutia udhu, sio? Haya, tunaomba dua gani? Mashaallah, tabarakallah. Hao vijana wamemaliza kutia udhu kama walivyofundishwa. Yawezekana kuna baadhi ya vitu mmeviona, hawa ni wadogo. Tumefundisha vitu vya msingi ambavyo kama havikutimia udhu haupatikani. Sasa kama kuna vingine mnavijua nyinyi ni mashehe, hivyo ni vya utu uzima, lakini hivi ndivyo vya msingi, akivitekeleza kijana anakuwa amepata udhu tayari.
Tunaanza kutia udhu, sawa eh? Lakini nyinyi ndio mseme. Kwa hiyo mtakuwa mnasema kwamba sasa hivi tunafanya hivi, naosha uso, naosha nini, sawa eh? Na kabla ya kuanza udhu, angalia maji yasikumwagikie, kunja nguo yako kidogo kidogo tu, mkono. Haya, anza kutia udhu. Sema naanza kutia udhu kwa kusema nini mpaka mwisho. Haya, bismillah. Toeni sauti.
Bismillah. Naosha mikono yangu mara tatu.
Ehe.
Nakunjua mdomo wangu mara tatu.
Kundi la mwisho hilo,
Baada ya mdomo
ikiwa kujiandaa kuelekea katika eneo la kushikilia udhu.
Napandisha maji puani mara tatu.
taratibu.
Leo ni siku hafla ya
Baada ehe.
Naosha uso wangu mara tatu.
watoto hawa mafunzo ya swala, vijana au watoto ambao
Mkono wangu wa kushoto mara tatu.
baada ya tukio hilo la udhu, tukio
Baada ya mkono wa kushoto mara tatu.
ni onyesho la
Baada ya kupaka kichwa mara tatu.
kuelekea katika eneo.
Masikio yangu mara tatu.
Toa sauti msikike. Mnafanyaje?
Napaka.
Ehe, baada ya kupaka maji masikio mara tatu unafanyaje?
Naosha mguu wangu mara tatu.
Ehe, baada ya mguu wa kulia. Haya, tayari. Haya, baada ya udhu. Ehe, Muislamu baada ya kutia udhu anafanya nini?
Anasoma dua.
Baada ya udhu. Haya, soma ni dua.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين.
Haya, huo ndio udhu kwa ufupi, na kama alivyotanguliza shekhe kusema kwamba wamejifunza mambo ya umuhimu katika udhu. Haya, tunakushukuruni sana. Turudi sehemu zetu. Suleiman, kuna ile imebakia? Haya, njoni, njoni. Njoni wavulana.
Anza. Spana na pia. Anza wewe sasa.
Kazi kwangu, sungemalizia tu.
Twende malizie. Haya haya bismillah.
Haya.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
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 Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala as-salah.
La hawla wala
Hayya 'ala al-falah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Hayya 'ala al-falah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabb hadhihi tamma wassalati alqa'ima ati Muhammad alwasilata walfadila wab'athuhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta innaka la tukhlifu almi'ad.
Naam. Baada ya kuona matukio yote mawili, tulianza na tukio la kuchukua udhu, kisha tukaja katika tukio la adhana. Sasa tunaelekea kuona namna gani vijana hawa wameweza kupata mafunzo yao ya swala. Hivi sasa wahitimu hawa wanatuonyesha namna gani ya swala ya rakaa mbili.
Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sami'a Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamdu. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. Rabbi ighfir li warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa Nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sami'a Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. Rabbi ighfir li warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. At-tahiyatul mubarakatu at-tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'alni a'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Allah subhanahu.
Naam. Naam. Baada ya hapo nitaomba vijana hawa warudi katika eneo lao. Watakuja wanafunzi ambao nao wanakuja kuonyesha onyesho la swala ya rakaa tatu. Hiyo ilikuwa ni swala ya rakaa mbili.
Grupu la rakaa tatu lini?
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sami'a Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. Warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. رب اغفر لي وارحمني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. التحيات المباركات الصلاة الطيبات لله. السلام عليك يا النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم بحمد، سبحان ربي العظيم بحمد، سبحان ربي العظيم بحمد. سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمد، سبحان ربي الأعلى وبحمد، سبحان ربي الأعلى وبحمد. الله أكبر. ربي اغفر لي وارحمني. الله أكبر. أنا ربي الأعلى وبحمد، سبحان ربي الأعلى وبحمد، سبحان ربي الأعلى وبحمد. الله أكبر. التحيات المباركات الصلاة الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله.
Naam, nitaomba kundi linalofuata la wanafunzi ambao watakuja kuonyesha swala ya rakaa 4. Ni hafla ya kuwatunuku vyeti wahitimu wa mafunzo ya swala. Kama tunavyoona, kauli mbiu inasema nimefikisha miaka 7 na nimeanza kuswali.
أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. رب اغفر لي وارحمني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. رب اغفر لي وارحمني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. التحيات المباركات الصلوات طيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. رب اغفر لي وارحمني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر.
ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. رب اغفر لي وارحمني. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله. ثم
Naam, wahitimu walikuwa wamekamilisha kutuonyesha ibada ya swala ya rakaa 4. Ndugu mgeni rasmi, hawa mbele yako ni wahitimu wa mafunzo ya swala ambayo yalikuwa yamefanyika katika shule yetu ya Al-Hikma kwa takriban wiki moja. Walillahi alhamdu, walianza onyesho la kuchukua udhu. Baada ya makundi haya matatu manne kuchukua udhu, wakaja na onyesho la adhana.
Cha Mungu anaitwa na Yasin.
Baada ya onyesho la adhana, tukaanza na swala ya rakaa mbili, kisha tukaja swala ya rakaa tatu, na hapa mwisho wamemaliza kwa swala ya rakaa 4.
Hichi tunasubiri watoto wale. Cha Mungu anaitwa na Yasin. Mtoto mmoja mmoja na
Hivi sasa mimi nitakuwa na maswali, maana wametuonyesha kipengele kimoja mpaka kingine, namna gani ya swala inaswaliwa na kabla ya swala nini kinatakiwa kufanywa. Nami nataka niulize maswali kwa wahitimu. Swali langu la kwanza, nataka wanitajie vitenguzi viwili tu vya udhu. Vitenguzi viwili ya wasichana nitawapa nafasi mbili, pamoja na wavulana nitawapa nafasi mbili.
bora kwa kuwa wengi wajibu pamoja au wajibu mmoja mmoja.
Nitaanza na wavulana. Nataka unitajie vitenguzi viwili vya udhu.
Cha kwanza kutokwa na uzu, kutokwa na haja ndogo au kubwa au pepo. Cha pili kulala.
Kulala vizuri sana. Semeni masha Allah. Naam. Taomba msichana aje. Naam, njoo. Yoyote aje. Haya, subiri. Na wewe, okay? Haya, taja vitenguzi vya udhu.
Vile kumshika mwanaume, kumshika mwanamke,
Yeah. Ehe, nyingine.
kutokwa na akili.
Haya, masha Allah. Semeni masha Allah. Bado mimi na maswali.
Kumgusa, kumsherehesha, kumgusa mwanamke au mwanaume.
Amesema kumshika mwanamke au mwanamume ambaye sio maharimu yako. Tumeelewana eh?
Ya, masha Allah. Haya, bado na maswali. Nataka muhitimu mmoja aje anisomee dua baada ya udhu. Dua baada ya udhu.
Wa kike wa kiume?
Namtaka msichana sasa. Maana nilianza na
Huyu hapa tayari. Nyie rudini. Huyu. Au huyu na yeye dada yake.
mmoja ni
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin.
Masha Allah, tusemeni Masha Allah. Jamani, hiyo ni dua baada ya udhu. Sio umekamilisha kuchukua udhu wako unaondoka, la. Unatakiwa usome dua. Naam. Swali langu la tatu upande wa vulana, eh? Haya. Swala ya dhuhur ina rakaa ngapi?
Nne. Nne.
Swala ya dhuhur ina rakaa?
Nne.
Masha Allah. Amepata jamani. Salatu dhuhur ina jumla ya rakaa 4. Vizuri. Haya, wasichana sasa hivi. Basi yoyote yule nitamchagua. Sawa. Ukiwa kwenye sijda unasema nini? Ukiwa kwenye sijda unasema nini?
Huyo tayari.
Naam.
Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi.
Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Semeni masha Allah. Naam. Haya. Mimi na maswali mengi. Hii ni awamu ya kwanza. Inshallah tutakuja awamu ya pili. Swali langu la mwisho. Swala za fardhi ni ngapi? Huyu bwana Sheikh kaamua kukimbilia maiki bwana. Anasema swala za fardhi ni 5. Amepata amekosa? Mashaallah. Swala za fardhi ni 5. Baadaye nitamtaka mwanafunzi aje aniorodheshe swala ya kwanza mpaka ya mwisho. Naam. Ndugu mgeni rasmi, haya ni maswali tu ya uchokozi, nami MC nilitaka nijue, yani nifahamu hawa wanafunzi katika semina yao, je, haya masala wanayajua? Kwa hiyo walillahi alhamdu, nimepata kujionea mwenyewe kuwa wanafunzi hawa ama wahitimu hawa katika mafunzo ya sala wameiva vizuri. Tulikuwa katika sala ambayo tumeswali kwa jamaa. Sasa hivi nitaomba nimlete mwanafunzi aje kutuonyeshea sala raka mbili ya kiswali peke yake. Maana ukifika msikitini kwenye jamaa utapatia, sababu yupo imamu ambaye anakuongoza. Je, ukiwa umechelewa mathalan swala salatul fajri ama salatul Eid unafanyaje? Tuone swala ya raka mbili inavyoswaliwa. Nitamuomba mwanafunzi Jasim Yusuf aje aonyeshe onyesho la swala kwa rakaa mbili.
Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sami Allahu liman hamida.
Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. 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 Allahu akbar. Rabbi ighfirli warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sami Allahu liman hamda. Rabbana wa lakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. Rabbi ighfirli warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. At-tahiyyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wa barik ala kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inni a'udzu bika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masiihid dajjal. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Takbir, takbir. Huyu alikuwa ni Jasim akituonyesha onyesho la swala ya rakaa mbili akiwa anaswali peke yake. Hivi sasa nitamleta mwanafunzi Farhin Mas'ud. Asia Yunus.
Yunus
Farhin hayupo eh?
hayupo anaumwa.
Haya.
Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Allahu akbar.
Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Allahu akbar. Rabbi ighfirli warhamni. Sami Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. Rabbi ighfirli warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sami Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. Rabbi ighfirli warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. At-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi. Assalamu alayka wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu akbar. Subhana rabbiyal Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sami Allahu liman hamida. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. Rabbi ighfirli warhamni. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Allahu akbar. At-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi. Assalamu alayka wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Masha Allah. Semeni Masha Allah. Huyo alikuwa ni Asia Yunus akionyesha onyesho la swala ya rakaa tatu. Walillahi alhamdu, amejitahidi kadri ya Allah alivyomwezesha.
Ni nyingi kwa mtoto mdogo.
Rakaa tatu kwa mtoto mdogo kama huyu ni nyingi sana. Kwa hiyo tusemeni Masha Allah.
Mashaallah.
Ameanza na takbiratul ihram kisha akamaliza na salam. Yote kheri. Baada ya onyesho la swala rakaa tatu, hivi sasa ratiba inanionyesha nitamkaribisha mkurugenzi msaidizi mwalimu wangu mimi Sheikh Ansar Rajab aweze kumkaribisha mgeni rasmi, naye aweze kutupa nasaha kupitia hafla hii ya kuwatunuku vyeti wahitimu wa mafunzo ya sala. Sheikh Ansar, tunasema karibu na uweze kuzungumza na wazazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ni washukuru sana waandazi na wazazi ambao ni sehemu kubwa sana mafanikio ya jambo hili, kwani ninyi ndio wenyewe watoto hao ambao wapo mbele yenu. Na hili likijulisha jambo ni kwamba katika masuala ya ibada kama hizi, kuwafundisha watoto au kujifunza kwa vitendo ndio kunapelekea ufanisi wa mambo, na hakuna jambo kubwa ambalo ndilo limetuweka katika mgongo huu wa ardhi kama hili la ibada, na swala ikiwa ni nguzo ya dini. Kwa hiyo ni changamoto kwa kila anayeona na anayeshuhudia, na wakati mwingine pengine itasaidia kwa wengine hata kufikia hatua kwamba hata hiyo zaka basi wafundishwe kwa vitendo, kwa sababu ni katika mambo ambayo yana complication nyingi sana. Nafasi yangu ni kumkaribisha mwenyekiti Wa kamati ya wazazi ndugu yetu Sheikh Isa Al-Mazrui azungumze na wazazi pamoja na wote mliohudhuria wakiwemo watoto. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kwanza kabisa nitazungumza kwa dakika mbili zisizidi tatu, kwa sababu ya tumepata dharura kidogo, itabidi tuondoke mimi na Sheikh Ansari. Lakini nukta ya kwanza kabisa, ninaishukuru taasisi yetu ya Al-Hikma Foundation kwa kuweza kuanzisha mpango huu ambao kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafundisheni watoto wenu sala wakifikia umri wa miaka 7, na watakapofika miaka 10 basi wachapeni au wapigeni. Kwa kutilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kutilia uzito wa sala, akatoa ruhusa watoto wetu wachapwe watakapofika miaka 10, kwa sababu sala ndiyo nguzo ya dini. Bila sala huna kitu. Tofauti ya muumini na kafiri ni sala. Na sala yenyewe kila unapokuta imesimamishwa sala, aya inatiririka na zaka. Waqimu salata wa atu zakata. Kila pahali utakuta wanafuatana hawa wawili. Kwa maana kutilia uzito, hata ukishasali hujamaliza utoe pia kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Kwa hiyo ndugu wazazi, nitawahusia mambo mawili. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtoto akifika miaka 7 afundishwe sala na asifundishwe kuchezea simu. Na akifika miaka 10 tuwachape. Nyinyi majumbani na nyinyi walimu, yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam kakusudia wachapwe watoto kwa kuadabishwa. Sio vile mnavyosikiliza wazazi wengine wanakuja wanasema mimi niachie macho tu. Hivi sivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukipiga zaidi maana yake wewe umevuka mipaka. Huu mfumo waliofundishwa watoto wetu hapa wakitoka, sisi wazazi sio msikie raha kama mtoto wangu kasoma, mtoto wangu kafaulu. Hili ni jambo muliendeleze huko majumbani kwetu. Tuhakikishe watoto hawa wanakuwa moja kwa moja kwa sala, wanaendeleza sala na wanakuwa ni walimu wazuri baadaye. Lakini leo wazazi sisi ndio tunawaharibu watoto. Hasa mara nyingine kina mama ndio mnakaa sana majumbani, mnatufichia mambo mengine hatuoni, mnawapa simu watoto wanachezea, wanaharibu akili zao, wanaharibu maadili, wanaharibu afya. Swala la simu, watoto musiwape simu ukaona unampenda, kumbe ndio unamuua, unammaliza kabisa kifikra. Uzito wa sala, Mtume sallallahu alaihi wasallam sala alikwenda kuipokea mwenyewe kwa uzito, kuonesha sala ni nini. Lakini leo sala imekuwa ni kitu kinadharauliwa, yani watoto hawasali au hawaingii msikitini mpaka amekufa mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anafariki alisikilikana maneno ya mwisho, anasema masahaba wakadhani kwamba kuna aya inashuka, akawa hawasikia yatoki maneno. Aliposokea sahaba anasikia anamwambia sala, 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 na akahusia na swala zima la kuwafanyia wema wanawake wale tuliowamiliki kuumeni kwetu. Lakini leo tunakwenda tofauti na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sitaki sema maneno mengi. Kwanza ninashukuru sana na natamani zaidi sana kwa kweli, kuna mambo mengine ya watoto wamefanya hapa, hata sisi watu wazima wengine hatuyajui. Ni kwamba ndani ya nyumba hamna sala. Kama mzazi kuna mambo huyajui katika sala, huna sala. Nilitarajia zaidi ya watoto kwa karibu 60 mwakani wawe hata 200. Lakini nani mabalozi wa kufanya hamasa hii? Ni nyinyi wazazi wa kike na nyinyi wazazi wa kiume, ili watoto wazidi kufundishwa swala zima la sala.
Aljazau lihsan illa lihsan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayekufanyieni wema basi mlipeni. Ikiwa hamuna cha kulipa basi muombeni dua. Kama una vyote viwili ufanye vyote viwili. Mimi nawaombea dua. La kwanza, Mwenyezi Mungu awakuze kiimani watoto wetu na hawa walimu wetu inshallah wawafundishe watoto wetu vizuri, ili liwe ndio taifa la kesho la Waislamu, wapatikane watoto wema. La pili, mimi nasema nyinyi wazazi mliokuja leo, ilikuwa kulifanyia mifano jambo hili, ilikuwa kila mtoto apewe hata 500 au 1000. Ikifika wakati wa kuhamasisha watoto hawa ndo wanatoa. Kama mmefanya sijui au hamkufanya, mara nyingine mnawapa wa 500 500, mnasema hii leo wapeni walimu wenu kama zawadi na kama sadaka. Mnawafundisha watoto mambo haya ya kutoa mapema, linachanganyika katika zaka na sadaka. Wanajua watoto kusimamisha sala na kutoa. Mimi kwa maumivu niliyopata hapa sina kitu mfukoni, lakini nitatoa kile kilichomo mfukoni chote, watahesabu wenyewe walimu hapa kama ni shilingi 10, 20,000, elfu ngapi hizi hapa inshallah. Mimi naanza na nyinyi wazazi inshallah biidhnillah, alionacho atatoa, alikuwa hana ataomba dua. Kama hii ni shukrani yao ndogo, hatuwezi kuwalipa kwa kweli, hatuwezi. Nadhani hapa nimefikia mwisho. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Naam. Mwanafunzi wa kwanza ambaye atawakilisha wenzake ni Ayman Ali Said. Ayman Ali Said aje mbele kwa mgeni rasmi, atakabidhiwa cheti. Naam. Ayman, cheti hicho hapo. Angalia huko Ayman Ali. Ayman Ali Said. Naam. Mwakilishi wa pili ni Ahmad Umar Shaal. Ahmad Umar, mpe mgeni rasmi. Angalia kule. Naam. Kwa upande wa vulana tumemaliza, tunakuja upande wa wasichana. Nihal Nasr Slim. Nihal Nasr Slim. Inshallah. Okay, angalia kule. Naam, hawa ni wawakilishi. Zoezi baadaye litaendelea inshallah. Wa pili ni Harshar Awadh Juma. Harshar Awadh Juma. Angalia Harshar. Naam. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru kuweza kuwa nasi japo umepata udhuru, lakini umeonyesha namna gani jambo hili limekuwa ni muhimu, na kutokana na udhuru wako, lakini ukasema lazima nifike kisha niweze kuomba udhuru. Sisi tunasema hakuna cha kulipa isipokuwa Allah tabaraka wa taala atakulipa na kupe umri mrefu wenye manufaa inshallah. Karibu sana. Naam, baada ya ugawaji wa vyeti kwa baadhi ya wahitimu, tunaendelea na ratiba yetu. Nitamkaribisha mzazi aweze kutoa neno la shukrani, kisha ratiba itaendelea.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi kwa majina naitwa Yunus Haji Khatib. Kwa niaba ya wazazi nimeteuliwa nitoe neno la shukrani kwa kazi hii walioifanya Al-Hikma. Mimi kwa niaba ya wazazi niwashukuru sana Al-Hikma Foundation kwa kushirikiana na walimu kwa jukumu hili zito walilofanya kuwafunza watoto wetu swala kubwa ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliamrisha, swala la swala. Kwa hiyo niwashukuruni sana, Allah walipe kheri na awape moyo huo wa kuwafundisha watoto wetu mambo muhimu kama hayo. Pia Kwa sisi wazazi tukumbuke hii ni dhima tumepewa. Tumefundishiwa watoto wetu swala kwa vitendo. Ikifika muda watu hawa wakasahau jambo hili, tutajibu kesho yaumul qiyama. Kwa hiyo kaa tukijua, ndugu zangu wazazi, hii ni dhima tumepewa na walimu wetu, lazima tujue tunalifanyia kazi hili majumbani mwetu, kama alivyozungumza mwenyekiti wa bodi ya shule ambaye alikuwa ni mgeni rasmi, kuwa tuangalie sana watoto wetu wakiwa majumbani, simu zetu, TV zetu zisiwaharibu watoto wetu. Maadamu watoto wetu wamefundishwa swala, kwa hiyo jambo hili tukaliendeleze majumbani mwetu, ili kesho yaumul qiyama tusiwe ni wenye dhima. Kwa hiyo mimi nisio na mengi, niwashukuru sana walimu, Allah walipe kheri na wape moyo huo kwa kuwafundisha watoto wetu maadili mema pamoja na kuzijua ibada ambazo ameziamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullahu khaira, Allah walipe kheri sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, baada ya kupata neno la shukrani kutoka kwa mzazi ambaye amewakilisha wazazi wengine, Sheikh Yunus Haj, Allah akulipe kila la kheri, kwani umeweza kutumia nafasi hii kuwakilisha wazazi ambao leo watoto wao wamehitimu mafunzo haya ya sala. Baada ya hapo tutakuja na zoezi zima la ugawaji wa vyeti. Wahitimu wote watapewa vyeti pamoja na kitabu cha mafunzo ya swala. Nitaomba meza kuu tusimame ili tuweze tugawe vyeti kwa hawa wahitimu inshallah. Saad Said Hamadi. Saad Said Hamadi amepata cheti pamoja na kitabu cha mafunzo ya sala. Naam. Hamad Abdul Rajab. Wa mwanzo tutawapatia inshallah. Hamad Abdul Rajab, Masha Allah. Yasir Shaaban Daft. Ali Muhammad Ali. Ali Muhammad Ali. Yasir Samir Hussein Shilala. Talha Shafi Said. Salim Muhammad Ali. Yasir Ibrahim Laf. Badru Sadiq Muhammad. Nurdin Gharib Zakaria. Huyo ni Badru Sadiq. Nurdin Ghalib Zakaria. Akbar Ali Batan. Akbar Ali. Faisal Amin. Faisal Amin. Faisal hayupo. Faris Khalid Faraj Garoka hayupo. Abdul Wahid Amir Zain. Abdul Wahid. Rashid Abdullah Nasr. Said Abdullah Said. Munir Muhsin Awadh. Jasim Yusuf Nasr. Ahmed Khamis Ahmed. Jasim. Samir Hussein Mahmud. Ahmad Abdul Rajab. Wazazi baadaye tutawapa pia pongezi watoto wetu ambao watakuwa na zawadi zao. Abdul Hakim Ramadhan Msangi.
Samir Hussein Mahmud tayari. Ahmad Abdul Rajab. Abdul Hakim Ramadhan Msangi. Abdul Karim Ismail Mkieti. Subiri. Man? Abdul Karim Ismail Hamid bado. Abdul Karim Ismail. Hamim Said Isa. Hamim Said Isa. Haya, Abdul Hafidh Uthman Shaban. Naufal Nasr Omar. Jawab. Naufal Nasr Omar. Suleiman Omar Shaal. Suleiman. Mahmud Abdul Rajab. Abdul Hakim Nabil An-Nahdi. Abdul Hakim. Aywa. Kuna mwanafunzi ambaye tumemwacha hapo. Nani huyo? Ahmed. Ahmed Hamis Ahmed. Ahmed Abdul Rajab. Ahmed Abdul Rajab. Huyu itakuwa amechukua cheti cha mdogo wake basi. Ahmed Abdul Rajab. Hawa kwa wawili ndugu. Kwa huyu kama mchukulie mdogo wake. Naam, hao walikuwa ni wahitimu kwa upande wa watoto wavulana. Tunakuja upande wa wasichana. Hafsa Muhammad Sinde, Balqis Bunto Mbozi, Ajrada Ali Said, Samar Abdallah Said, Samar Abdallah Said, Nazmin Abdul Abdallah, Aisha Feruz Muhammad, Aisha Said Haruna, Aisha Said Haruna, Naima Adam Uthman, Naima Adam Uthman, Talia Suleiman Ndama. Aina Naima? Aywa. Talia Suleiman. Yusra Kes Chuma, Yusra. Zulekha Shafi Said, Zulekha. Asia Yunus Haj, Asia Yunus Haj. Sumaya Said Hamadi, Sumaya, Sumaya Said, Sumaya Said. Farhin Masud Hassan. Najat Ghalib Zakaria, Najat Ghalib. Amiza Ramadhan Msangi. Ghalia Hafidh Sinan, Ghalia Hafidh. Farhat Omar Shaal, Farhat. Jannat Feroz Muhammad, Jannat. Mariam Kasim Mnyonge, Mariam Ibrahim Suleiman. Zainab Abdul Ali, Zainab. Amal Haj, Amal. Kauthar Magesa Musa, Kauthar.
Kauthar Magesa, Nargis Ismail Mkieti, naam, Zulfa Mu'min Mwatawala. Hao ndio wahitimu wa semina ya mafunzo ya sala kwa mwaka 2022. Man Samir Hussein Chilala. Samir Hussein Chilala. Sorry, angalia kule. Arshar Harshar Awadh Juma. Harshar, Masha Allah, Masha Allah,
Na wazazi, kuna wazazi wameleta zawadi kwa watoto wao, basi wawakabidhi, kwa sababu nafasi hiyo tulikuwa tumeghafilika kidogo.
Masha Allah.
Viatu visikae juu ya msahafu, viatu visikae juu ya msahafu.
Naam, naam. Wazazi ambao wamekuja na zawadi kwa watoto wao watawapatia baada ya dua insha Allah.
Kuna wale wa mwanzo, wale wawili wa mwanzo.
Nihar Nasol Sleim na Harshad Awadh Juma waje wachukue vitabu vyao.
Harshad kashapata.
Ayman Ali Said na Ahmad Omar nao waje kuchukua vitabu. Ahmad Omar, Masha Allah. Baada ya zoezi hili
Wanawake walikuwa wawili washachukua.
la ugawaji wa vyeti kwa wahitimu, nitachukua maiki hii na kuirudisha meza kuu, na baada ya hapo katibu atatoa taarifa ya mjumuisho ya hafla hii ya kuwatunuku vyeti wahitimu wa mafunzo ya sala kwa mwaka 2022.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa junudihi wa ba'd. Kwa niaba ya kamati ya mafunzo ya swala kwa vitendo, niseme shukrani za dhati au nitoe shukrani za dhati kwenu kulingana na kuacha muda wenu, hasa wazazi, tukajumuika pamoja kwenye hafla yetu hii ya hitimisho la mafunzo yetu ya swala kwa vitendo. Allah ndiye ambaye atawalipa. Msisitizo wangu ni yale maneno ya mwanzo, watoto wamepewa mafunzo, kazi ni kwenu wazazi kusimamia mafunzo hayo yawe katika maisha yao ya kila siku, hasa katika upande wao wa ibada. Hayo ndiyo yatakuwa ni maneno mafupi ya kuyasema. Watoto wamepata mafunzo ya swala kwa vitendo vizuri, mmewaona hapa, lakini nyinyi wenyewe mnao nafasi ya kumsikiliza mtoto wako kipengele baada ya kipengele ukiwa nyumbani. Kubwa wasimamieni. Sehemu ambayo utakuta kwamba ana mapungufu ni sehemu ya mafunzo na ni sehemu ya mtoto. Kwa nyinyi mnachotakiwa ni kurekebisha yale mapungufu ili aweze kukua akiwa anatekeleza swala tano kikamilifu. Allah wabariki na walipe kila la kheri. Semina hii mara nyingi huwa inafanyika mwezi wa Desemba kila mwaka. Kama hakuna dharura, basi mwezi wa Desemba kila mwaka semina hii inafanyika. Allah wabariki, awalipe kila la kheri. Niwashukuru sana sana kwa ujio wenu, na Allah awalipe, ajalie ujio wenu huu katika mema yenu siku ya Kiyama, siku ambayo la yanfau malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Walihadha aqulu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana, Allah awarejeshe nyumbani kwa salama na amani.
Tutaomba tukae tayari kwa ajili ya dua.
Sheikh Rajab Mkorombona atatuombea dua.
Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma rabbana hadina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma rabbana ighfir lana waliwalidina warhamna rahmatan wasi'a. Allahumma rabbana arzuqna aljanna. Allahumma rabbana a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan niran birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, baada ya kufika hapo tumekamilisha hafla yetu ya kuwatunuku vyeti wahitimu wa mafunzo ya swala kwa mwaka huu 2022. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atukutanishe tena mwakani mwezi kama huu na siku kama hii tena katika mafunzo haya ya swala kwa wanafunzi ambao watakao kuwa wametimiza miaka 7.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.